Mmoja katika wenye kumjua Mwenyezi Mungu anasema hii dunia kila kukicha inafungasha virago vyake na inatupa mkono wa kwaheri, na akhira kila kukicha inatunyooshea mikono ya kutuambia karibuni. Lakini cha ajabu sisi tunaikumbatia ile inayotuaga, alafu tunaikimbia ile inayotupokea. Na zote hizi zina watu wake. Dunia ina watu wake na akhira ina watu wake. Anasema fakunu min abnai al-akhirah, kuweni watu wa akhira, wala takunu min abnai dunya, wala msiwe watu wa dunia, kwa sababu dunia haibaki, lakini akhira itaendelea kubaki milele na milele. Ndo Allah anamwambia mtume wake, wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula. Mwanzo na mwisho, chagua unataka nini. Mwisho ndo akhira, mwanzo ni hapa duniani. Kwa hiyo huko akhira ni bora kuliko hapa mwanzo. Hapa ni shambani, unaichuma na kuitafuta hiyo akhira. Kwa hiyo tunaongozwa hapa siku zote katika dua, Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina, ya Rabbi, usiifanye hii dunia ndo hamu yetu kubwa, ndo mapenzi yetu makubwa, ndio lengo letu kubwa. Na wema waliotangulia walikuwa wakiomba dua wasema, Allahumma ja'al ad-dunya fi aidina, ya Rabbi, ijalie dunia iwe mikononi mwetu tu, wala taj'alha fi qulubina, wala usijalie ikaishi katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa katika mkono ni haraka kuitupa, wakati wowote unaweza ukaiachia, lakini ikiganda katika moyo, ndio nasema sakranun bi khamri dunya akhaf min sakranin bihubbiha, mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo yake ni kali kuliko mlevi wa pombe ya dunia. Pombe ya dunia ni haramu, na mwenye kunywa anatangaza vita na Allah, lakini si mlevi anaweza akatubu akarudi kwa Mwenyezi Mungu akaacha ulevi na akawa mtu safi. Lakini mvinyo inaweza ikatoka, usiku ulilewa, asubuhi umeambiwa ukarudi kwa Allah na Mwenyezi Mungu akakusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, na ulevi ukatoka. Lakini ulevi wa mapenzi ya dunia hautoki mpaka siku ya kuiaga dunia, ndo unaona kwamba kumbe dunia si chochote si lolote. Pale ndo utarealize kwamba dunia kumbe si pahala pangu, na wakati huo utakuwa umechelewa. Ndio maana masahaba walimtembelea Mtume, walipofika wajadu nabiyya naiman ala hasirin waqad tabaa baina jambayhi. Sahaba wakifika nyumbani kwa Mtume wakampata bwana Mtume amelala, tena amelalia kijamvi, hasir, mkeka. Mkeka wenyewe umeacha ramani katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kirago, kikeka kikavu, wala sio carpet, kimeuathiri mwili wa bwana Mtume. Masahaba wakaanza kukamua macho yao kwa machozi, wanalia kuona hali ile. Wanasema tumekumbuka namna ya maisha ya Kisra na Kaisar, wafalme wao yatanaamun, wako katika neema, wanalalia maarika, masofa set, wanalalia mtume wetu analalia kijamvi mpaka kinamwacha ramani. Makafiri wanalala katika neema. Ndio yule mshairi aliposema, tamutu al-usdu fil ghabati ju'an wa lahmu da'nin yurma lilkilabi, simba anakufa njaa mwituni, simba anakufa njaa mwituni, na nyama ya kondoo wanakula mbwa. Wadhu ilmin, anasema wadhu jahlin yanamu ala alharir wadhu ilmin yanamu ala turabi, mjinga analala kwenye harir, Mwanachuoni analala kwenye mchanga, ndo mfano unaopiga. Kwa simba analala njaa, anakufa njaa. Mbwa anakula nyama tamu kabisa fresh. Jahil analalia harir, alim analala mchanga. Ndio anambia Rasulullah, Kisra na Kaisar wanalalia neema, wewe mtume wa Mungu unalalia kijamvi kinaacha athar. Nisikilize jibu la mtume wetu Muhammad, nisema mali walidunia, mali walidunia, mimi nini hii dunia? Hii dunia kwangu ni kitu gani? Nyinyi mmefikiria sana ulimwengu, mimi kwangu ulimwengu si chochote. Mtume aliudharau sana ulimwengu, dunia aliipa mgongo. Zuhudi ya hakika mtume anaonyesha hapa, nini mimi na hii dunia? Innama mathali wa mathalu dunya karakib, mimi na mwenye dunia ni kama msafiri ametembea fi yaumin shadidi shamsi hararatu shamsi shadida, ametembea akaona jua kali, fastadhala au qala tahta shajara, akalala chini ya mti, thumma raha watarakaha, baadaye ameshapumzika akaondoka na mti akauacha pale pale. Ndio mfano wangu mimi na dunia, ni msafiri mimi. Hii dunia ni mti wenye kivuli, nimelala kidogo, sichukui pale miaka, nitaondoka baada ya muda mchache. Mtume anaidharau kiasi hichi dunia.